Mbele ya kamera Mafatiko AM, nyuma ya kamera ni Maros OG. Yeah. For another time tupo maeneo hapa, ila tuna swali letu moja. Mtazamaji mwenyewe unaweza ukawa na jibu lake, utatudondoshia kwenye comment hapo. Ukipewa nafasi ya kutubu, ni dhambi gani utaitubu? Tukawasikilize wadau wanangu. Na wewe mwenyewe kama mdau vile vile, dondosha comment yako, ungepewa nafasi ya kutubu ungefanya kitu gani? Question yetu ni ile ile, unapewa nafasi ya kutubu dhambi, unatubu dhambi gani? Tuko na Say Queen, sijakosea?
Yeah.
Ah, majina ya kizungu yanachanganyaga mimi. Ah, mimi nachoka mimi. Au ndo nimeshabahatisha hiyo?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Hivi ndo unapewa nafasi ya kutubu dhambi. Dhambi gani unaweza ukaitubu sasa hivi?
Dhambi gani?
Dhambi ya siri unasema dai, nilikuwa sitaki mtu aijue.
Yaani mimi sijui kama nitaweza nikatubu dhambi gani. Yaani sijui kama nitaweza, yaani sina
Yaani hauna dhambi. Ah, we. Sijakubali. Unakubali? Hebu kameramani mzumu. Eti wewe hauna dhambi. Mnongoneze basi kwa mbali, dhambi gani unatubu?
Yaani nimeshasema kitu.
Ile ya zamani kabisa wakumbuka kuna dhambi fulani. Kuna kitu fulani nikabugigi pale nikoseaga.
Dhambi. Kuna moja yaani
Eh, huyo alifanyaje?
Kuna moja ya dhambi nimeshaifanya lakini
Eh, hiyo hiyo.
na seta moja eti sijui dhambi sijui ya kutukanana tu.
Ya ajabu. Ndo dhambi ambazo watu kama ametukimbia. Ule tukanaje?
Eh?
Ule tukanaje?
Yaani barabara moja mama wa watu sijui eti
Bombani hapo. Wewe mrongo wangu tis. Haya bado dhambi yake bwana. Kubwa hiyo.
Dhambi moja ya kutubu mimi.
Mapesa kama mapesa.
Yaani kwanza jina la kwanza la Mapesa lishaniweka mimi kwenye funyo. Unajua funyo?
Hamna, nielekeze.
Yaani hapo kwenye funyo, yaani hapo panakuwa kitu ambacho hakieleweki. Sasa jina la Mapesa limetoka kwa star ambao nimewapewa.
Kwa sababu gani ungeitubu hapo?
Dhambi ya kwanza. Naomba Mungu na anisamee. Na Yesu ule kama anakuaga Yesu kweli anisamee. Kwa sababu ya pale na ngoja sana Bwana Yesu kama zamu wako
asubuhi.
Yesu kumbe ni mwizi, ashaki kuniba simu.
Kwa hiyo ndo dhambi ya kutubu, unamtubia sasa.
Ya, natoa oni. Tule ya pili nasema ile nyimbo ya Wakristo wanaoimba nyimbo fulani ambao wanakiimba pale, wanakiitaje kile?
Ipi hiyo Mapesa?
Wanakiita yani kama nasubiri sana zamu yangu, siku nikifa nitatawala tena. Hata nikifa nitatawala tena.
Baba anaimba anapiga makofi. Twende kwa Yesu.
Baba na mama
twende kwa Yesu.
Baba na mama twende. Amna pale wanatongopea. Ukifa na kufa babu.
Hakuna sijui ufanyeje. Oh, wewe ni Mapesa wani, ngoja nimuulize jirani yake hapo pembeni yake hapo nitaka mabadiliko yetu. Kwa mara sio kamera mimi hapa na Habari TV kama bado hujasabu sabu man. Mambo vipi kaka?
Shwari.
Hivi ukipewa nafasi ya kutubu dhambi yako, dhambi gani ungeitubu sasa hivi?
Mimi naweza kutubu dhambi ya mademu, niache kutongoza tongoza sana, maana mimi wanawake ndo kitu changu, ndo vitu vyangu.
Ndo vitu vyako hivyo.
Kwa naweza nikatubu, Mwenyezi Mungu anisaidie niache
Upunguze kutongoza tongoza ovyo. Mbona uongezei ovyo?
Naweza nikashukuru hicho.
Au sio? Eh bwana, wewe unaitazama sasa hivi ungepewa nafasi hiyo ungefanyaje? Tukawachike hawa jamaa, mbona kama wametulia tulia kizembe. Kameramani wa Zoom. Hawa hapa wa. Mambo vipi?
Ah, safi sana.
Shwari.
Ah, shwari kabisa.
Mimi siwafanyi drip check leo.
Yeah.
Mambo vipi? Nikumbushe jina.
Official.
Official. Eh bwana, official pona Ashake kama Ashake.
Ashake kama Ashake, Ashake mtumba hapa.
Mtumba hapo.
Ya, mzoa vitu vyake.
Pale chini ya Methodist.
Ya, rais wa mitumba.
Hivi sasa hivi ukipewa nafasi ya kurekebisha dhambi yako, dhambi gani ambayo unaweza ukatubu?
Ah, dhambi ambayo inaweza ikatubu ni dhambi ya wanawake tu.
Kwa hiyo wakaa sana imekaje?
Dhambi ya yaani dhambi ya marehemu.
Mambo ya kupiga makofi ya?
Eh.
Ah, asante. Eh bwana, leo ukipewa nafasi hiyo unaweza ukatubu dhambi gani?
Ni kama alivyosema Asake tu, yaani mademu tu.
Je, mapacha.
Kama kawaida unavyoonaga siku zote yani.
Kwa hiyo mnatafutiana mademu.
Hadi kuchangia ni mwendo wa
Hadi kuchangia ukipiga kimoja na anamalizia cha
Ai, kama kawaida.
Haya bwana, ngoja niwatafute wengine. Huyo hapo huyo hapa. Ukipewa nafasi ya kutubu dhambi yako, dhambi gani unatubu?
Eh bana, mimi ndatubu dhambi ya kupiga master.
Ya kupiga masturbate. Hivi kuna odds kule, kuna cash out kwenye masturbate?
Kwenye masturbate najua zipo.
Cash out ni kile kimoja cha ndo cash out yenyewe.
Cash out ni moja. Nakubali.
Nani vile?
Naitwa Lil George.
Ah bwana, tumekubali sana. Appreciate. Na wewe unatubu dhambi gani?
Ah, mimi kutongoza sana.
Kutongoza sana. Masturbate nini?
Ah, sio kodi zangu.
Sio kodi zako. Ah, tupe madhara ya masturbate.
Ah, situmii na sija kutumia kabisa.
Wao hujui madhara. Faida.
Faida yake ni ile ukiweka ukifaidi ndio kama hivyo Mungu anasaidia.
Haya bana. Bado nazunguka maeneo haya mpaka watu wanipe majibu sahihi. Kuna jibu langu nalolitafuta na wewe utalisikia. Mambo vipi?
Nyamwezi.
Shwari.
Ududu.
Malizia la vida.
La vida loca.
Au sio baba?
Chizi mbebela wama.
Umepewa nafasi sasa ya kutubu dhambi yako moja. Watubu dhambi gani?
Ah, dhambi ambayo natubu. Kwenda kwa mparange.
Kwenda kwa mparange. Ndio dhambi yako. Oh, wewe ni la vida moka. Ngoja tumtafute mwingine. Wewe ungetubu dhambi gani man? Maana wewe unaipenda sana.
Sana.
Ndio dhambi kubwa Ah, tuongezee.
Lakini ndio dhambi yangu ambayo ninayo.
Huyu atatuongezea, tuongezee nyingine.
Nyingine? Ya matusi.
Ya tatu.
Nyingine? Ya kutembea kifua wazi.
Tupe tena.
Nyingine? Hey, ya kupendwa na wanawake.
Tupe tena.
Nyingine? Staki. Hey.
Mambo vipi? Shwari.
Kama kawa.
Unapewa nafasi ya kutubu dhambi moja, unatubu dhambi gani? Unatubu dhambi gani hapo chapo?
Dhambi? Wale wakosea wote.
Tubu moja tu.
Moja.
Ile asiri ambayo unasema huyu kuna mtu watu hawaijuagi kizembe.
Au sio? Nilichelewa kusali mwanangu.
Kuchelewa kusali. Ndio dhambi yako tu ambayo
inakusumbua. Yaani moja tu. Sababu nasali, nilichelewa kusali.
Ila unachelewa.
Nilichelewa siku moja.
Unasali dini gani?
Uislamu.
Ah, Muislamu. Ah, bwana unyama umetupia man.
Yeah,
Tukaribishe maeneo yako.
Au sio?
Ya outfit.
Awani hapo mzee.
Awani hapo. Asante.
Kawaida wajanja wanaelewa, wanajua kabisa kwa mtu amevaa ngoma gani, yani kwa wajanja.
Kumbushe jina.
Ya kwanza ni ya nilibaga ndagaa ndani.
Ndani. Moja moja tu.
Niyo moja kuiba ndagaa ndani.
Mpaka leo. Dhambi gani unaweza kutubu man?
Dhambi yangu ni dhambi ya kuchiti mke wangu.
Unamchiti sana. Wewe mbaya.
Hamna.
Kuchiti hakukosekani.
Kuna mtu nimemuona kameramani nizuie nikamkamata anajificha ficha. Kuna mtu nimemuona hapa. Kuna mtu nimemuona hapa, huyo hapo huyo. Ni yeye. Nisikie nimefananisha. Baba vipi kaka? Shwari. Unapewa nafasi ya kutubu dhambi yako, unatubu dhambi gani?
Sinaga dhambi.
Haunaga dhambi.
Dhambi ni nyingi lakini sijui nianzie wapi.
Tubu moja.
Kuimba mziki ni dhambi, Mondi mwenyewe amesema.
Mondi amesema kuimba mziki ni dhambi.
Kuimba mziki ni dhambi.
Wewe hapo asiyomjua ni Frank sio? Jirani yake sijui kama atanipokea ila ngoja nijaribu. Mambo vipi? Unatubu dhambi gani chapo hapo?
Dhambi. Mbona dhambi ni nyingi?
Tubu moja.
Yaani hapa bila pasta sijui natubu dhambi gani, maana mpaka nielekeze mwenyewe.
Wewe tubu moja hiyo.
Dhambi ya kwanza hichi ambacho tunakifanya hapa ni dhambi.
Kitu gani?
Hichi ambacho tunakifanya hapa, yaani kunioji ni dhambi.
Ah, usio.
Sawa.
Wasalimie waambie hi. Ndio umepewa nafasi ya kutubu dhambi yako moja, watubu dhambi gani ambayo ni dhambi yako ya siri kabisa? Wanasemaga hii haijui mtu.
Wewe unaweza kutubu dhambi gani?
Mimi Kuchiti.
Kwa upande wako wewe. Kuchiti. Basi na mimi hiyo hiyo.
Ah, ya kwako sasa usiligeze.
Sasa nimeshasema kuchiti au kumuita tu mama yangu tu mchawi.
Hiyo ushaga muita.
Sijawahi.
Sasa ndo dhambi unatubu kweli. Kwa nafasi ya kutubu dhambi zako, unatubu dhambi gani?
Napewa nafasi ya kutubu dhambi zangu, natubu dhambi gani?
Dhambi moja kubwa.
Mademu. Kuchiti sana.
Au sio?
Ndio dhambi kubwa
hiyo. Wanaume wengi wanayo, tushaiona kama kawaida, ni kifungu ibara namba 6 ya kikao cha wanaume amesema hiyo ni ruksa, sio dhambi. Taja nyingine.
Dhambi. Sasa mimi na dhambi. Mimi sijaua mtu.
Taja ile dhambi yako ya siri, dhambi yako ya siri.
Ah, dhambi ya siri. Kuzini tu.
Au sio?
Yaani hapo tu kwenye kuzini hapo.
Hapo ndo unapovunja. Waambie vijana neno moja.
Bro, vipi hali?
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Mzima.
Mzima.
Nina swali kwa ajili yako.
Niulize, nimekamata.
Let's go.
Nikuulize swali.
Yep.
Utaweza kujibu?
Nitajaribu.
Ni kitu gani ambacho kinazaliwa siku moja, kinakuwa siku moja, kinakufa siku moja?
Kitu kinachozaliwa siku moja
kinakuwa siku moja, kinakufa siku moja.
Ah, hiyo umenipiga. Tuambie.
Shika mzee.